Ni Ijumaa tulivu kabisa ya tarehe 19 mwezi wa 3 2021. Nikusomee kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, wakati Tanzania ikiendelea kuomboleza kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema ni pigo lisiloelezeka, mashirikisho vyama vyaomboleza shughuli za simama. Michezo itumike kudumisha mshikamano kumwenzi Rais Magufuli. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti Majira. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema wachezaji wa ndani na nje waombolea JPM, wamo Walter Bwalya, Kotei na Wanyama. Habari nyingine nasema wamieleka Senegal wakanusha madai ya kushiriki maandamano. Habari nyingine nasema TFF yasimamisha kwa wiki mbili michezo ya ligi kuu. Na gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema TFF, Yanga na Simba wamlilia Dr. Magufuli. Michezo, TFF imesimamisha mechi zote za ndani kwa muda wa wiki mbili. Kweli kizuri hakidumu. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Khadija Kopa ni vigumu kuamini. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru Vijijini, akisema uongozi wa kundi la Tanzania One Theatre TOT inayomilikiwa na Chama cha Mapinduzi CCM, Khadija Kopa amesema ni vigumu kuamini kama ni kweli mlezi wa bendi hiyo Dr. Rais John Magufuli amefariki. Na habari nyingine nasema mastaa Bongo Flava waibuka na wimbo wa Magufuli. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga zamlilia Magufuli. Magufuli ameacha alama, asema Tenga. Mechi ya Stars Kenya yafutwa. Wachezaji wa kigeni waomboleza. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Tumuombe rais wetu, asema Mbwana Ali Samatta, nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema wana michezo, wasanii wamlilia JPM, TFF yavunja mechi ya Stars, yasimamisha ligi zote. Timu zaiogopa Chelsea, asema timu zinaiogopa Chelsea, asema Tuchel. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaanza kunoga. Tizi la saa mbili la warudisha Tuisila Fiston kwenye reli. Mastaa hao wa Yanga chini ya Juma Mwambusi wameonekana wakielekezana mambo katika mazoezi yao. Ligi kuu bara hadi sasa top 6 ni Dar es Salaam Young Africans wakikaa kileleni wakiwa na pointi 50 michezo 23. Simba Sports Club nafasi ya pili michezo 20, Azam FC nafasi ya tatu michezo 24 pointi 44. Biashara United michezo 23, Biashara United nafasi ya 4 michezo 23 pointi 39. KMC nafasi ya tano michezo 24 pointi 35 na Dodoma Jiji nafasi ya sita wakiwa na michezo 24 pointi 34. Habari nyingine katika gazeti nasema asante JPM ambaye alizaliwa mwaka 1959 na kufariki mwaka 2021. Kagera yavunja ukimya Simba. Ishu ya kupigwa benchi Gomes yafunguka. Na habari nyingine nasema Premier League leo Ijumaa, Fulham versus Leeds United saa 5 kamili usiku Craven Cottage. Ronaldo ni Man U tu si Madrid. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema inavutia, Klopp afunguka kuinoa Ujerumani. Robo fainali UEFA inapigwa leo.
Gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema Mo Dewji afanya kufuru vita wapigwe, Gomes aingilia atoa neno. Na habari nyingine nasema Magufuli aliziachia Yanga Simba Sports Club hazina bilioni 56. Master AS Vita TP Mazembe wamlilia Diamond Harmonize waingia studio. Nyambaya wa DRFA aiongezea nguvu Simba Sports Club CAF. Msuva aitamani Simba robo finali CAF. Saido arejea rasmi kazini Yanga wakenua. Gazeti la Championi Ijumaa, na tumalizie na gazeti la Ijumaa lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Magufuli alivyojitoa kafara kwa Watanzania. Staili za mastaa kumlilia JPM zinaumiza. Zari atoa pole, adai kuolewa Bongo. Magufuli alivyopambana kumaliza bifu la Mondi Kiba. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 3 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.